Mheshimiwa Hamud Abu Juma kwa niaba yake.
Ombi la barabara ya Vigwaza kupewa hadhi ya kuwa barabara ya mkoa ni la muda mrefu sana, lakini hadi sasa ombi hilo bado halijapatiwa ufumbuzi. Je, ni lini barabara hii itapandishwa hadhi na kuwa barabara ya mkoa? Kadhalika swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri TAMISEMI Aggrey Mwanri anaendelea kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamud Abu Juma, mbunge wa Kibaha Vijijini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Vigwaza Dutumi hadi Kimaramisale inaunganisha halmashauri za wilaya Bagamoyo katika Vigwaza hadi daraja la Msua kilomita 9, Kibaha daraja la Msua hadi Dutuni kilomita 26.6 na Kisarawe yani Dutuni mpaka Kimarasile kilomita 17. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Kibaha katika kikao chake cha kamati ya ushauri ya wilaya yani DCC kilichofanyika tarehe 5 Disemba mwaka 2013 kilipitisha pendekezo la kupandishwa hadhi barabara hiyo kuwa ya mkoa na iliwasilisha pendekezo hilo kwa katibu tawala wa mkoa kwa ajili ya kulipeleka kujadiliwa katika kikao cha bodi ya barabara ya mkoa. Mheshimiwa Spika, katika kikao cha bodi ya barabara ya mkoa wa Pwani kilichofanyika tarehe 1 Disemba mwaka 2014, wajumbe waliojadili swala la barabara hii na walilijadili swala la barabara hii ili iweze kupandishwa hadhi. Kwa pamoja walikubaliana kuwa haitaombewa kibali kwa sasa kwa sababu barabara nyingi zimekuwa zinapandishwa hadhi lakini hazipati fedha. Hii imesababisha barabara hizo kutotengewa fedha na halmashauri husika. Hivyo kikao kiliamua barabara hii iendelee kuhudumiwa na halmashauri zote tatu na kuziagiza kuitengea fedha kwa matengenezo katika bajeti ya mwaka 2015 2016. Barabara hizo zimetengewa fedha katika mwaka 2015 2016 kama ifuatavyo. Kwanza, Bagamoyo ambayo inahusu Vigwaza hadi daraja la Msua imetengewa shilingi milioni 24. Kibaha District Council daraja la Msua hadi Dutuni shilingi milioni 172. Kisarawe District Council Dutumi hadi Kimarasile shilingi milioni 34,140,000. Kwa hiyo jumla ya barabara zote hizi hela zilizotengwa ni shilingi milioni 230,140,000.
Asante Mheshimiwa Abdulsalam.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, tatizo la upande wa daraja barabara nchini kila sehemu. Kwa mfano kwenye wilaya ya Kilosa jimbo la Mikumi kuna barabara kutokea Ruaha Mbuyuni hadi Malolo kuelekea wilaya ya Mpwapwa. Ni kiunganishi kati ya wilaya ya Kilosa na Mpwapwa. Je, serikali lini itapandisha hadhi barabara hizi kwa takriban nchi nzima ambayo bado tunahitaji hiyo chini ya TANROADS? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Absalom kama ifuatavyo. Mheshimiwa, barabara hii anayesema iko katika TANROADS. Yaani wanataka kupendekeza. Nitakachofanya hapa, kwa sababu mimi sikujua kwamba swali hili litaulizwa hapa, nitakwenda kuangalia ile orodha yote zilizoombewa na kuona status yake, ili kama itaonekana kwamba imekwenda niweze kufuatilia katika Wizara ya Ujenzi ambayo ndio yenye dhamana ya kusema hii tumekubali na hii tumekataa.
Asante Mheshimiwa Mangungu, swali lingine nyongeza. Hizo baragashia zinanifanya nisiwajue.
Mheshimiwa Spika, mfungo, ningependa nimuulize swali la nyongeza Mheshimiwa Waziri kwamba barabara ya kutoka njia nne hadi Kipatimu ambayo yeye mwenyewe alipita wakati alipofanya ziara katika jimbo hili, na barabara ya Nangurukuru Njinjo hadi Miguruwe alipita vile vile kwenye ziara, ni lini serikali itatenga fedha za kutosha ili ijengwe kwa kiwango cha lami?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mangungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, barabara hizi zote hizi anazosema ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa Mangungu, mimi nimezipitia, nimeziona. Ambacho naweza nikamwomba Mheshimiwa Mangungu pamoja na wabunge wengine wote, kesho kutwa tunakuja kupitisha bajeti hapa, na waomba watu wote tuseme ndio, ili hela hizi zikipita Pamoja na hizi barabara Mheshimiwa Mangungu anavyosema ziweze kupatiwa fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Haya ndio ambayo naweza nikasema kwa sasa.